Dry lands. An illustration of diminished hope of residents here in Kieni, Nyeri County ever having a harvest, with the rains failing in the last 4 years.
Sahii kumekuwa hivyo, ukiangalia nyasi hamna, imekuwa tu semi arid, hakuna kitu.
Hata mbuzi, ng'ombe, labda upande huko juu kwa miti ndio upate hiyo majani ndio zikule. Zinakula hata hiyo miti.
Kieni constituency, largely dry, constitutes 51% of Nyeri County, which has in turn placed the county on the red alert radar of the National Drought Management Authority. Residents here are now being forced to make do with a meal a day as livestock reach for the last remaining leaves off of trees that do well in dry areas.
Wale broker wanakuja kuchukua ile ng'ombe imeanguka. Hawa walikuja wakatununulia 500, wakiona hata imesoroteka sana, wakasema hata wawachane naye, na ile utachukuliwa na bei ya juu ni 1000. Sasa zingine zimeanguka hata hawezi amuka.
Ukikosa kazi huwezi pata kitu ya kukula. Sasa mtu naona mtu anatoka hapa anaenda mbali, amepata kazi, na hiyo kazi ni ya huwezi pitisha 300 ama 400 ikuwa imeenda sana. Sasa ukikosa hiyo kazi unalala njaa na watoto.
As drought continues to ravage many other parts of the country, situations such as this one continue to diminish hopes of people getting food, with them now calling on the government to provide food as a matter of emergency. In Taita Taveta County, farmers are calling on the government to drill them boreholes after River Voi dried up, in turn affecting crops that depend on the river for irrigation. The scorching sun has also affected the Sagala Mountains that have for the longest time stood the test of time.
Ikabidi niende hasara kwa sababu maji imekauka na ndio nilikuwa nategemea. Kwa hiyo tunaomba serikali hata kama ni borehole watuchimbie kama wakulima wadogo tupate kuendeleza kazi yetu, sababu hiyo ndio uchumi tunategemea.
Following the continued drought, the National Council of Churches of Kenya is now calling on the government to declare drought a national disaster to attract concerted efforts to mitigate the situation that has so far affected more than 3 million people countrywide.
Declare famine and drought a national disaster to facilitate concentration of effort and resources to safeguard the lives of Kenyans and livestock from imminent death and malnutrition.
Kamau Mwangi, K24, from Kieni, Nyeri County.